Mheshimiwa Stella Simon Fiao kutoka Chadema hayupo. Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu swali lifuatalo. Kwa vile serikali iliona umuhimu wa kuwafikishia wananchi kule vijijini umeme kwa bei nafuu, kwa gharama nafuu, kwa hivyo wakaweka utaratibu wa kumuunganishia mtu umeme, nyumba umeme kwa shilingi 27,000 tu. Je, serikali haioni umuhimu kwa kuzingatia kwamba maji ni uhai, maji ni hitaji kubwa sana kwa kila mtu hapa duniani, kuhakikisha kwamba na wanaweka utaratibu kama huu wa kuweka gharama ya kufungia mtu nani maji, kumuunganisha mtu, kwa sababu sasa hivi kule MUWASA na RUWASA natumaini na mamlaka nyingine za maji zinatoza 350,000 mpaka 600,000 kumuunganishia mtu umeme. Sasa ataweza kweli mtu maji? Je, mtu ataweza kweli kuvuta maji kupeleka nyumbani? Kwa watu wameamua kuanza kunywa maji ya mfereji, ambapo hiyo haisaidii afya, haisaidii chochote.
Asante sana Mheshimiwa, swali lako limeeleweka.
Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, gharama za maji.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Dr. Kimei, mbunge wa Vunjo, kama ifuatavyo. Serikali imeweka utaratibu wa gharama za maji kupitia sera yetu iliyoko pale Wizara ya Maji. Na utaratibu huu tumeanzisha taasisi zinazotoa huduma za maji. Sasa hivi tumezipeleka mpaka wilayani, tunaita RUWASA, taasisi ambazo zinashughulikia maji vijijini. Kutokana na upatikanaji wa maji kupitia vyanzo, mahali ambako kuna vyanzo, naweza kukiri kwamba tunaweza kuwa tuna ugumu kidogo wa upatikanaji wa maji kwa ujumla wake, lakini pamoja na ugumu huo upatikanaji wa maji kwenye baadhi ya maeneo kwa kutokuwa na vyanzo, bado tumeweka viwango vya kawaida ili wananchi waweze kupata huduma, na malengo yetu kila mwananchi mpaka kwenye ngazi ya vitongoji aweze kupata maji. Kwa sasa sera yetu inafika vijijini na kazi kubwa inafanywa ya zile RUWASA kuainisha vyanzo na gharama kuanzisha miradi hiyo, lakini pia na Wizara ya Maji na yeye kuwekeza kwenye mamlaka hizo ili kupata maji ya kutosha mpaka kwenye ngazi ya vijiji. Natambua yako malalamiko ya bei ambayo pia hata wakati tulipokuwa kwenye ziara tumeona baadhi ya maeneo bei zinatofautiana kutoka eneo moja mpaka eneo jingine. Lakini Wizara ya Maji inaendelea na utaratibu wa kuona je, tunaweza kuwa na kiwango cha kimoja, yani kimoja nchi nzima kama vile ambavyo tumefanya kwenye REA kulipa shilingi 27,000 ili mtu apate kuvutiwa maji. Hii sasa kazi hiyo inakamilika. Itakapokamilika, Wizara ya Maji itakuja hapo itatuambia sasa uvutaji wa maji kutoka kwenye chanzo au mahali ambako unaweza kuunganisha kuleta nyumbani ni kiasi gani. Tutapokuwa na maji mengi, tutatamani sana kila mmoja avute bomba apeleke nyumbani kwake. Lakini kwa sasa kwa kiwango hiki cha maji tunajenga vituo ili wananchi wote waweze kwenda hapo kwa ajili ya kupata maji. Kwa hiyo sera itakapokamilika na kiwango cha maji kipatikana kwa kingi, sasa tutakuja kuweka viwango vya kila mmoja kuvuta maji kupeleka nyumbani kwake. Huo ndio mkakati wa serikali kwa sasa.
Mheshimiwa Khatib Said Haji, ACT Wazalendo, mbunge wa jimbo la Konde.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miongoni mwa ahadi ziliyopo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kupitia kauli za Mheshimiwa Rais ni juu ya uboreshwaji wa maslahi ya wafanyakazi Tanzania. Mheshimiwa, wafanyakazi wa Tanzania wameendelea kuwa wavumilivu, wastahamilivu na wakijenga matumaini juu ya ahadi hii muhimu sana kwa maisha yao. Je, serikali inatoa kauli gani? Ni lini wafanyakazi wa Tanzania watapandishiwa mishahara yao na kuboreshewa maslahi yao? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Khatib, mbunge kutoka Pemba, kama ifuatavyo. Serikali inayo dhamira na inaendelea na dhamira hiyo ya kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Tunalo eneo la mishahara, lakini pia upandishwaji wa madaraja na maeneo mengine pia. Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani ilijifunza kwamba wakati wote tunapotangaza hadharani kupandishwa kwa mishahara, kumekuwa kunatengeneza gharama kubwa kwenye masoko yetu na kusababisha ugumu wa maisha ya watu wengine. Unajua tunao wafanyakazi, lakini tuna wakulima, tuna wafugaji, tuna wavuvi, haya ni makundi mbalimbali. Kwa eneo la wafanyakazi peke yake ukitangaza hadharani kwamba tumepandisha mishahara kwenye masoko yetu, vituo vya mabasi na huduma nyingine zote zinapanda, lakini unapandisha hii kwa sababu ya maslahi ya kundi moja tu. Tukiwa tuna makundi mengine hatuna forum za kupandisha maslahi yao. Kwa tumeona kwenye eneo hili tutumie njia ambayo si lazima twende hadharani, lakini tunaboresha maslahi ya wafanyakazi. Na maslahi ya wafanyakazi hayako kwenye mishahara tu, kwa kuwapandisha daraja unaweza kupandisha, kupunguza kiwango cha kodi nacho pia, lakini pia na namna mbalimbali za kumfanya mtumishi aweze kuboreshewa maslahi yao. Ni kweli kwamba wafanyakazi wengi wanasubiri kusikia kupanda kwa mishahara, lakini ukifanya hilo tayari unatengeneza ugumu wa maisha kwa sababu ya kupanda kwa vitu mbalimbali. Bado serikali inaendelea kutafuta njia mzuri ya kuongeza maslahi ya mtumishi ambayo pia mengine yanakuwa zaidi hata mshahara. Mheshimiwa Rais amesema mara kadhaa kupitia sherehe za wafanyakazi kwamba kupandisha mshahara kwa shilingi 20,000, 30,000 haina tija, lakini mara nyingi ukiamua kupunguza kodi ambayo mfanyakazi anapata, alafu akatoka kwenye double digit kuja kwenye single digit, lile ongezeko linaweza kuwa kubwa zaidi kuliko hata hili la kupandisha mshahara kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Lakini bado Mheshimiwa Rais ameendelea kuahidi na serikali hii imeendelea kuahidi kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Bado serikali ipo na imeingia madarakani. Tunatambua mchango mzuri sana unaotolewa na watumishi wa umma na serikali yao inatambua, na ndio serikali sasa inapata mafanikio kwa sababu ya mchango wao mkubwa. Nataka nitoe wito kwa watumishi wa umma wasikate tamaa wakidhani kutangaza mshahara hadharani ndio kunaweza kutatua matatizo. Muhimu zaidi kupitia mabaraza ya wafanyakazi ambayo tunakaa nayo mara kwa mara kujadiliana namna mzuri ya kuongeza maslahi. Tunaendelea kukaa navyo, kukaa na zile taasisi au zile jumuiya za wafanyakazi kuweza kutafuta njia mzuri ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi.